Historia ya movie za kikubwa, pornographs. Porn haikuanza leo. Kabla hata ya kamera, watu walichora michoro ya ngono kwenye ukuta za mapango. Wagiriki waliweka kwenye masanamu na vitabu. Ila mambo yalibadilika mwishoni wa karne ya 19 kamera zilipoingia. Inasemekana mojawapo ya movie za ngono za kwanza ilitoka mwaka 1896 huko Ufaransa. Ilijulikana kama Le Coucher de Marie, ikimaanisha bibi harusi akijiandaa kulala. Movie hii ilikuwa ya scene za mwanamke akivua nguo. Kipindi hicho hili lilionekana ni noma sana. Movie hii ilikuwa ya scene ya mwanamke akivua nguo. Kipindi hicho hili lilionekana ni jambo la ajabu sana. Miaka ya 1920 mpaka 1930, katika kipindi hiki movie za ngono zilikuwa haramu kwenye maeneo mengi, lakini ziliuzwa kimagendo kwa matajiri na kuonyeshwa kwenye mabaa ya siri. Ilikuwa ni kitu kama cha kificho hivi. Lakini mambo yalibadilika sana baada ya miaka 1960 mpaka 1970, Golden Age of Porn. Hii ilikuwa enzi ya dhahabu kwa pornographs. Movie kama Deep Throat ya 1972 na The Devil in Miss Jones 1973 zilikuwa maarufu mno. Ilifika hatua watu walikuwa wanaenda sinema kuzitazama. Haikuwa siri tena, lakini mambo yalibadilika zaidi miaka 1980. 1980 hadi 1990, VHS and DVD zinachukua nafasi yake. Ujio wa VHS na DVD ulibadilisha kila kitu. Hapa watu walikuwa na uwezo wa kuangalia nyumbani bila presha ya kwenda sinema. Hii ilifanya porn iweze kuuza zaidi na ikazidi kuwa mainstream. Kisha internet ikawa ndiyo kila kitu. Mwaka 2000 mpaka hapa tulipokuwepo, internet imeleta mabadiliko. Internet ilipoanza kushika kasi, porn ilipikwa bila maelezo, ilikuwa nyingi kupitiliza. Hapa watu waliweza kuangalia bila hata kununua DVD, bila hata kupitia streaming site, VR porn na hata AI generated porn. Kwa ufupi, porn ilianza kama michoro ya kale, ikawa filamu za magendo, ikapitia kwenye sinema kubwa, ikahamia kwenye home videos, halafu internet ikaifanya ipatikane kirahisi zaidi. Sasa swali ni kwako, unadhani internet imeharibu au imeboresha hii sekta ya pornographs?